Wa maisha yangu. Reverend Kiloo, karibu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okotok tugul en kainetab Jesu. Kurenon Reverend Wilson Kiloo, aibe boroini ale bibi harusi ak bwana harusi otokotin en kainetab Jesu. Pamoja na wazazi chebo komoswek tugul ak tilyonit pamoja na mchungaji ambaye atakuwa presiding bishop ya siku ya leo kwa hii kazi, nasema karibu pamoja na wachungaji wote. Kwa sababu ya saa, ni nafasi yangu kubwa sana niweze kukaribisha Reverend Paul Chemwetich. Karibu katika jina la Yesu.
Okay, ndugu wanapoenda keti, tupige makofi. Tupige tena. Okay, kuna mitindo ya watu wengi. Unajua wakati tunapokuwa na furaha, hata kupiga makofi, kushukuru Mungu si mbaya, ama namna gani? Basi katika nafasi hii, nataka kusema kwamba nimeokoka, Yesu ni Mwokozi. Amekuwa msaada, amekuwa Mungu mwema. Naenda mbele nikitumainia yeye, sababu Bwana ni Mwokozi. Basi kwa njia hiyo, leo ni siku kubwa sana. Si kwa kanisa hili peke yake, Kapsande pia na Kapikoi pamoja na marafiki. Mjipigie makofi. Piga vizuri. Unajua kwa nini hapa juu sijui namna gani unapokaribisha mtu anapokuja kufanya kazi ya Mungu ama hata kutoka hapo na kwenda kuketi, ni kushukuru Mungu. Tunashangilia Bwana. Na kushangilia si kwamba tunakaa kama watu ambao tunakulwa na baridi. Ama leo ni okay, tuwache hiyo. Basi nataka kuchukua nafasi hii, nasema pole kwa sababu ya saa. Mimi nina kazi ingine Marigat. So sitasema namna gani, lakini nataka tujifunze wazazi kesho na kesho kutwa tujifunze saa. Kwa sababu mimi sikupata ile kadi imeandikwa ni saa ngapi, na saa hii ni saa 8. Nataka jaje. So hapo Kipsaraman si mbali. Watu, wakati mwingine tunapata watu wanatoka mbali kama Eldoret, Nakuru, wanafika kwa saa, na sisi tunaenda polepole namna hii. Unajua siku muhimu ni siku yao vijana wawili kukutanishwa. Baada ya kukutanishwa, wanakuwa na nafasi ya kusalamia kila mmoja, kusema kazi yetu imekuwa mzuri, kupiga picha, kufanya nini. Sasa itakuwa sasa baada ya hii kumaliza, utaona watu